Hello, habari tena. Kwa majina anaitwa Festo Amos, ni mwalimu, mwelimishaji, mkufunzi katika eneo la nidhamu ya fedha. Na kiupekee kabisa nimekuwa nikifundisha sana kuhusu elimu ya fedha na nidhamu ya fedha kwa sababu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Katika episodi zilizopita nilikuwa naeleza kuhusu njia za kuweza kujipatia kipato na tulieleza njia ya kwanza na ya pili. Na katika episodi ya leo ni episodi ya tatu, tunajifunza kuhusu njia ya tatu ambayo unaweza ukaitumia katika kujitengenezea kipato chako. Njia hii inaitwa ni ujuzi. Sasa kwenye eneo la ujuzi, katika zama za kiteknolojia za sasa ambazo zinaenda kasi sana, mtu ambaye hana ujuzi atakufa na vitu vizuri, lakini hataweza kufanya kitu chochote. Ujuzi ndio kitu pekee kinachonasa pesa. Ujuzi unaambiwa kwamba ni sumaku ya kunasa pesa. Kwa hiyo ili uweze kupata pesa katika ulimwengu tulionao unaoenda kasi, ni muhimu kujua kwamba ni muhimu kuwa na ujuzi wa kukusaidia kupata pesa. Na ujuzi ambao unaweza ukakusaidia upo wa aina nyingi, lakini naomba nikutajie aina chache za ujuzi ambazo unazihitaji katika zama za sasa ziweze kusaidia kuingiza kipato. Unahitaji ujuzi kwanza wa kujitangaza, kwa sababu unaweza ukaona kitu kizuri, una vipaji vizuri, una karama, una uwezo, una chochote, una bidhaa nzuri, una biashara nzuri, lakini usipojitangaza hautaweza kupata pesa, kwa sababu hautatambulika kwa kile ulichonacho, bali utatambulika kwa kile ambacho umejulikana kuwa unacho. Kwa jitahidi sana kile ulichonacho unakitangaza vizuri sana ili kiweze kupata pesa. Kumbuka, chochote ambacho kina uwezo wa kuwasaidia wengine kupata mahitaji mbalimbali au kutatuliwa matatizo yao kina uwezo pia wa kusaidia kupata pesa. Kwa hakikisha unajitangaza kila siku, every day, kila siku, kila siku jitangaze. Na njia ya pili ni au ujuzi namba mbili ni ujuzi wa kuuza, kwa sababu huwezi kupata pesa usipouza ulichonacho. Na kuuza maana yake nini? Unawapa kitu ulichonacho ili wao wakupe walicho nacho, na watu wana pesa wanahitaji wajue ulichonacho ili waweze kupata pesa yao. Kwa ni muhimu kujua kwamba ni muhimu kuwa na uwezo wa kufanya mauzo, ujuzi wa kuuza. Na ujuzi mwingine ni ujuzi wa kufunga mauzo. Kuna tofauti kati ya kuuza na kufunga mauzo. Kuna mtu unaweza ukamuuzia kitu kwa sababu tu anakihitaji, lakini vita iliyopo katika swala zima la mauzo ni kwamba mteja huwa anapambana abaki na pesa yake, lakini wewe unapambana upate pesa. Na ili uweze kupata pesa kutoka kwake lazima uweze kufunga mauzo. Kwa kuna mambo mengi ambayo unahitaji kuyafahamu, namna ya kuzungumza na mteja wako, namna ya kumwelezea uthamani wa kile ambacho unamuuzia, na namna pia ambavyo product yako au huduma yako inavyoenda kumtatulia tatizo lake. Jifunze ujuzi wa kuuza, utakusaidia kuweza kupata pesa. Na kitu kingine ni ujuzi wa kutengeneza watu sahihi, tunaita networking skills. Ujuzi huu ni muhimu kwa sababu kwenye dunia hii unaweza ukawa na vitu vizuri sana, lakini kama hauna watu sahihi itakuwa ni changamoto, kwa sababu hauwezi kufika mbali kwenye maisha endapo kama utakuwa hauko na watu sahihi kwenye maisha yako. Na ili uweze kuwapata watu sahihi, lazima kwanza wewe mwenyewe uwe mtu sahihi. Huwezi kupata watu sahihi kama wewe mwenyewe sio mtu sahihi. Kwa hiyo ili uweze kupata watu sahihi, lazima uwe unafanya kitu sahihi. Na kitu sahihi lazima urejee kwenye episode yetu ya kwanza ambayo ilikuwa inaelezea kwamba unatakiwa uwe unaishi kwa kutengeneza pesa kwa kutumia nini? Kipaji chako. Tumeeleza njia nyingi na unaweza ukaenda nyuma kuweza kuitazama ile episode iweze kukusaidia. Kwa hiyo kuwa mtu sahihi, uvutie watu sahihi kwenye maisha yako. Na ujuzi mwingine wa muhimu ni ujuzi wa kuwasiliana, communication skills. Ujuzi huu ni muhimu sana kwa sababu ndio utakao kuwezesha wewe kuweza kupata pesa nyingi sana. Unaweza ukaona kitu kizuri, umekutana na watu sahihi, lakini kama usipojua namna ya kuinteract nao, kuzungumza nao na kuwasiliana nao, itakuwa ni changamoto sana kwako kuweza kujipatia kipato kutoka kwao. Na ujuzi wa muhimu mwingine ni ujuzi wa kuuza kwenye maandishi. Huu tunauita copywriting skill. Ujuzi wa kuuza kwenye maandishi ni ujuzi ambao kwa sasa katika kizazi hiki na zama hizi ambazo zinaenda kasi, usipokuwa nao utakuwa na vitu vingi vizuri, lakini utashindwa kuweza kuvifanya kwa kukuletea mafanikio unayoyahitaji ya kifedha, kwa sababu tu umeshindwa kuweza Kuuza kwenye maandishi. Kumbuka siku hizi na zama hizi tunahitaji watu ambao wako well knowledgeable, watu wenye maarifa na ufahamu, na kama alivyosema mtaalamu wa elimu ya fedha na mwandishi wa vitabu mkubwa sana ambaye anaitwa Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu kinaitwa Rich Dad Poor Dad. Yeye anasema kwamba unahitaji mambo makubwa matatu ili uweze kukusaidia kuweza kutimiza ndoto zako za kimafanikio. Jambo la kwanza anakwambia unahitaji education, elimu, na jambo la pili anakwambia unahitaji experience, yani uzoefu, na jambo la tatu anakwambia unahitaji excess cash, excess cash. Oh yes, maana yake nini? Unahitaji kwanza uweze kuwa na elimu, uwe na uzoefu, lakini uwe na pesa, na haya yote ukiwa nayo yatakuwezesha kuweza kupata kipato kikubwa cha kukutimizia ndoto zako za maisha. Ukiwa na ujuzi utaweza kufanya chochote unachokihitaji hapa duniani, kwa sababu ulimwengu una kila kitu unachokihitaji, na ili uweze kukipata lazima uwe na ujuzi wa kupata kile unachokipata. Na hii ilikuwa ni episodi yetu ya tatu katika mfululizo wa namna ya kutengeneza pesa. Tukutane katika episodi inayofuata ili tuweze kujifunza zaidi, tupate mafanikio makubwa, tujenge nidhamu ya fedha, tutimize ndoto zetu za maisha. Mimi naitwa Festo Amos, ishi maisha makubwa, tukutane wakati mwingine. Asante sana.